Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu bomba kwelikweli iendayo kwa jina la Roho za Mabinti Sita. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Bwana Noeli alikuwa amemaliza kusimulia historia ya maisha yake, kwamba kwa nini yeye alikuwa yuko pale gerezani na kwa nini alikuwa anafanya yale mambo yote na uwezo wake ulikuwa umetoka wapi, tumeshapata kujua. Lakini mwishoni aliambia kwamba nahitajika kutoka gerezani hapa kwa sababu nilichokuwa nimekifuata huku nimekikosa. Nirudi nikafanya kazi ambayo iko mbele yangu, ni kutafuta roho za mabinti sita, wakati wawili ambao ni mashoga hajapata kuwajua kwamba ni watu gani. Mchezo ulichezwa vipi na vita ilikwenda vipi? Basi majibu tuendelee kuyapata mdogo mdogo. Ni kwamba tuko sehemu ya 8, nikumbushe tu mtunzi ni George Daktani SR. Anapatikana kupitia 0672 455 091. Mimi ni Director Owen kutokea hapa katika studio hizi ya Simulizi Mix inayomilikiwa na S Mix Group, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix msimu wa kwanza. Lakini sasa hivi unaweza kupata mpaka msimu wa pili ndani ya S Mix app. Lakini pia kama unatumia iPhone unaweza kutucheki kupitia 0677062012. Hakikisha pia umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, bila kusahau channel yetu iitwayo Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Kaa kwa kutulia basi ni kujuze kilichojili ndani ya sehemu hii hapa ya 8, Roho za Mabinti Sita. Kilichomleta Noeli gerezani ilikuwa ni kumtafuta mtu ambaye alijua kwamba mashoga wawili ambao walikuwa kati ya watu sita ambao wanamiliki kasino ya Six Grand Casino. Bahati mbaya sana mtu huyo alimuua bila yeye mwenyewe kujua. Enrico ndiye mtu ambaye aliwafahamu watu hao. Alipewa taarifa na Kishada kwamba kabla Enrico hajaenda gerezani alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mmoja wa wanaume hao, hivyo aliwajua wote wawili. Usiku ambao aligundua kama mtu aliyekuwa amemfuata gerezani alikuwa amemuua kwa kifo kibaya sana, alienda kuongea na ndugu wa Enrico ambaye alikuwa ni Basta. Yes, ni kweli kwamba kuna kijana alikuwa anafanya hayo mambo na bwana mdogo, lakini sijawahi kabisa kumuona kwa macho yangu au hata kwa picha tu. Ni mtu ambaye anaishi kwa siri kubwa sana. Mara kadhaa alikuwa akituma gari kuja kumchukua Enrico nyumbani kisha anaenda huko. Hivyo ina maana kwamba Enrico alianza hichi kitu kutoka akiwa yuko huko mtaani na sio hapa gerezani. Yes, alianza huko. Hata alipofika hapa hakuwa ni mgeni kabisa na jambo kama hilo. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Noeli na Basta siku ambapo Noeli alikuwa amegundua kwamba Enrico ndiye mtu ambaye alikuwa amemfuata gerezani na tayari alikuwa ameshamuondoa duniani. Mpango wa kumuondoa gerezani Noeli ulianza kupangwa kichwani mwa Noeli ili watu wasijue kama jamaa alikuwa amerejea tena mtaani. Sheria kali za gereza la Ngonga, mfungwa waga anatoka akiwa ni maiti, ndio kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza vichwa sana Carlos na Mr. Timo, ambao walikuwa wanawaza namna nzuri ya kuweza kumtoa Noeli na kumweza kusha kutoroka. Usiku ambao Noeli alikesha akimsimulia Dr. Liana Dotora sababu ya yeye kuja kwenye gereza hilo, Basta na vijana wake kadhaa walikuwa wanapanga kutakapokucha tu wamvamie Noeli na kumpiga mpaka kufa. Ndani ya chumba cha Basta kulikuwa na vyuma kadhaa, walipanga kuvitumia hivyo vyuma. Sisi wote hapa sita, haitawezekana kabisa hata mmoja wetu tu akamkosa nondo ya kichwa. Basta aliongea kwa kinyosha nyosha tu, bado alikuwa anauguza ubavu wake tu ambao alikuwa amepigwa na Noeli. Vijana walikuwa waoga mno na waliogopa sana, kwani walishuhudia mtu mwenyewe alivyokuwa ni kipanga, alafu mtu anawaambia kwamba wataweza kumpiga. Wawili mnatokea kwa nyuma, wanne mbele. Nawaambia hivi kwamba hachomoki. Hebu subiri kwanza. Lakini mtu yule, si unakumbuka kwamba namna alivyoenda juu kama mwewe hivi, alafu nadhani kwamba eti watu sita tunatosha kabisa? Au tuongeze tagi liwe kubwa? Mnatosha. Kipara, mbona umeanza kuwa muoga namna hiyo? Sio kwamba muoga, wewe mwenyewe pale umeona. Yaani siku ile tu amefanya jambo mpaka maskari wenyewe wakashangaa. Jamaa ana mapigo ya kifo. Watu tumesharidhika kabisa kuishi humu ndani, japo maisha ni magumu sana, lakini ese bado tumeridhika kuishi hivyo hivyo. Kifo sio kizuri. Kipara alijitetea alichokifanya Noeli kwa Enrico, kila mtu alikuwa anaona. Hata Basta mwenyewe alikuwa anamuogopa sana Noeli, na hapo alikuwa anawapanga tu vijana na mpango ukawa ni mgumu sana. Basi hebu tuache. Ila nilikuwa sitamani kabisa huyu mtu atoke akiwa ni mzima. Nilitamani sana kwamba aishie humu humu ndani.
Basta aliwaambia vijana wake watawanyike tu kwa sababu hakuna ambacho angeweza kufanya. Waliondoka tu kwenda kulala. Asubuhi kulikucha, Noeli na Dr. Diana ambao walikesha pamoja walijikuta wanaamka saa 5 wakiwa wamelala pamoja. Liliwaamsha joto kali la ardhi, kwani vyumba hivyo vya wafungwa vilikuwa viko chini ya ardhi. Dr. Diana Lotola alitazama saa yake akashangaa namna ambavyo alikuwa amechelewa kuamka. Aliinuka kitandani hapo haraka sana, alitoka haraka mno. Alichomeka viatu vyake tu na kwa mwendo haraka sana alitoka kwenye chumba hicho. Alitoka usingizini hivyo bado macho yake yalikuwa na kiza hivi. Alishtuka baada ya kupigwa kofi kali sana usawa wa macho. Alidondoka mzima mzima tu, na alipojaribu kufumbua macho alikanyagwa usoni na buti ambalo lilikuwa limeloa tope. Alipiga kelele kuomba msaada, sauti haikutoka zaidi ya kusikia tu mwangwi. Vyumba vilikuwa ni vitupu, wafungwa wote walikuwa wametoka nje majira hayo ya saa 5. Noeli alikuwa kinawa uso aliposikia kitu hicho, alitoka akiwa yuko kifua wazi kabisa. Alishangaa hakumwona Dr. Diana wala mtu yeyote yule. Alitabasamu kisha akafumba macho na kufungua masikio yake. Alijua kabisa Dr. Diana alikuwa amevutwa kwenye moja kati ya vyumba vya humo ndani. Alisikia hatua za watu wanne wakitembea tu kwa kunyata. Mchakato wa nyayo zao na mchakato tu wa mtu ambaye aliambatana na Dr. Diana kwenye moja kati ya vyumba hivyo uliafikia vizuri kabisa masikio ya Noeli. Palikuwa na kiza kwani taa zilikuwa zimezimwa. Sakafu ya baridi ilikuwa inasisimua mwili wa Noeli na alikuwa akizunguka tu mahali alipokuwa amesimama. Alisikia hatua mbili za mtu kisha kilitupwa chuma kizito kuja upande wake. Alikiona, alikikwepa, kilienda kuchimba ukuta. Ilikuwa ni nondo nzito ambayo imechongoka mbele. Mwanaume aliyerusha nondo hiyo alikuja na bunduki ya kupiga shoti. Alimpiga risasi mbili Noeli. Mwili wake ukapiga shoti, jamaa alidondoka chini na kufumba macho. Jamaa alipiga mluzi kuita wenzake baada ya kuona Noeli amedondoka chini. Alienda kuikota ile nondo wakati akiwa anainama huku akiwa hana tahadhari, alipigwa mtama wa nguvu kwelikweli. Alibenuka vibaya sana kisha nondo hiyo hiyo ikaenda hewani. Noeli kwa kasi ya macho na masikio yake alishajua mtu yule anapotokea. Alibenuka kwa samasoti kisha akaidaka nondo ile kwa mkono wa kushoto. Aliirusha kwa nguvu kwelikweli, ilienda kuzama kwenye kifua cha askari mwingine ambaye alikuwa anatokeza kwenye chumba alichokuwa amejificha wakati Noeli akiwa anatoka vyumbani. Askari aliyepigwa mtama alikuwa bado ana mawenge tu ya kupigwa mtama na kudondokea kisogo. Macho yake hayakuamini alipomuona mwenzake akihangaika na nondo ambayo ilikuwa imezama kwenye kifua chake. Alichomoa bastola na kweli kabisa alishambulia risasi tatu, lakini alimkosa Noeli. Aliondoka kwa kasi sana eneo hilo na kuzama kwenye chumba kingine. Baada ya hizo risasi ukimya ukatawala. Hatua za mtu akija eneo hilo zilisikika huku akijiamini haswa. Usimpige risasi, unaweza ukamua alafu utakuwa umeshaharibu kila kitu. Kinachotakiwa ni kuzipata hizo pesa zetu. Mtu huyo aliongea kwa sauti yake nzito na kumuinua yule askari ambaye alikuwa amelala bado ana maumivu ya kichwa. Askari mwingine ambaye alikuwa amembana Dr. Diana alijitokeza. Noeli kwenye chumba alichokuwa ameingia alikuwa anasikia vizuri alikuwa anaendelea nje ya chumba hicho. Tunamkamata vipi mtu ambaye yeye mwenyewe anatuua tu, tutaisha halafu yeye ataendelea kuishi eti? Umeona kiguso yule pale chini anakata roho muda sio mrefu yule. Jamaa aliongea kwa hasira sana huku akikoki bastola yake na kutaka kwenda kwenye chumba alichokuwa amejificha Noeli. Yule askari mwingine aliyekuwa amekuja na kumkataza kufanya kile kitu alichomoa bastola yake na kumchapa risasi ya kichwa mwenzake ambaye alikuwa anataka kuharibu mipango. Kigusa ambaye alikuwa amelala chini baada ya kushindwa kuichomoa nondo ambayo ilikuwa imezama kifuani mwake na kujitokezea mgongoni, alimtizama jamaa huyo na kutikisa kichwa chake tu. Naomba nipige risasi na mimi, aisee, maumivu nayapata hapa yaani ni makali mno. Naomba sana nisaidie kabisa nikapumzike. Kigusa alimwomba mtu huyo huku akiwa anafumba macho. Mwanaume huyo ambaye pia alikuwa amevalia mavazi ya kiaskari magereza alikuwa ni katili sana. Hakujiuliza mara mbili, akaweka bastola yake sawa kabisa na kufyatua risasi mbili ambazo zilimfanya Kigusa abakie kimya kabisa. Risasi zilipasua kichwa chake na kumpa ukimya wa milele, milele daima. Huyo nenda naye kwenye gari, alafu mimi nitakuja na huyo hapa muda si mrefu. Aliongea mwanaume huyo huku akiwa anavua nguo ya juu ya vazi hilo. Alikuwa na kifua kimejaa haswa na mikono yenye misuli ya maana. Askari aliyemkamata Diana Dokta aliondoka naye kutoka nje ya vyumba hivyo. Noeli alijitokeza kumuona mtu huyo alikuwa ni nani. Macho yake yalitoa kwenye uso wa mtu ambaye alikuwa anamfahamu siku nyingi sana, mtu ambaye aliwahi kufanya naye kazi kwa muda mrefu.
Hakuamini ila hakushangaa kumuona hapo mtu huyo ambaye ilisemekana amekufa. Mama yako alikuwa sahihi kabisa aliponiambia kwamba eti haujafa. Mara ya kwanza kabisa nilibisha. Aliponielekeza kuhusu zile chale zake niliamini kiasi hivi, ila sasa hivi naamini kabisa haya mambo huku kwetu Afrika yapo aise. Noeli aliongea kukitazama maiti mbili za watu waliokuwa sakafuni. Damu nzito ilikuwa inatiririka taratibu kabisa kwenye miili ya watu hao. Inataka moyo wa chuma kabisa kusimama waliposimama watu hao wawili. Yes, mambo haya yapo tu. Mamangu ni mshirikina, mshirikina sana. Jambo ambalo limefanya mimi na babangu kutofanikiwa kabisa kwa miaka mingi sana ya utafutaji wetu. Yaani ndani ana viungo vyake vinne ise, vyote vina maziwa freshi kabisa. Huwa anavitazama kila siku, yani viungo hivyo sio viungo tu kama ambavyo macho ya watu wanavyoweza kuvitazama. Hivyo viungo ndio sisi watoto wake. Aliniambia kwamba yale maziwa yakiganda siku mule ndani, basi mtoto wake anakuwa tayari ameshaanguka. Hivi kama ikitokea mimi nimekufa, basi moja kwa moja yale maziwa ndani ya kile chungu yanaganda, Na yeye ataenda kuzika kile chungu kama mimi hatonipata. Anaenda mbali mama kusema kwamba eti akizika kile chungu basi mimi popote pale ambapo mwili wangu utakuwa umehifadhiwa utapotea na kwenda kwenye kaburi ambalo atakuwa amezika kile chungu. Jambo la imani sana, na alifanya hivyo kwa baba hospitali, waligoma kabisa kutupa mwili kutokana na madeni ya matibabu ya mzee wangu. Mama alituambia kwamba tusihangaike. Tulizika chungu na mwili kule mochwari ukapotea. Haya mambo yapo kabisa, na mimi ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia kabisa yakitendeka kwa macho yangu mwenyewe. Mwanaume huyo alijibu huku akiwa anaendelea tu kunyoosha misuli yake. Noeli alimtazama kwa macho ya huruma sana. Alikuwa ni Otega ambaye jina lake maarufu lilikuwa ni Mgane. Leo alikuwa amekuja gerezani kuja kumkamata Noeli, huku akisisitiza sana Noeli alikuwa anatakiwa kukamatwa akiwa ni mzima ili akarudishe pesa ambazo aliziba akiwa na sura bandia. Umeona bana? Mambo ya uchawi yapo karibu kila sehemu hapa duniani, kwa kuwa tu ni jambo ambalo watu wenye imani za kichawi wamekuwa wakiziendeleza. Leo hii Noeli alikuwa anathibitishwa na Otega kuwa mama yake alikuwa anafanya mambo ya kichawi, na yeye kama mtoto wake tu alikuwa ni shuhuda kabisa wa mambo haya ya kishirikina. Nini kimekuleta hapa ndugu yangu? Tena unatoa tu roho za watu bila hata huruma yote ile. Noeli alimuuliza Otega ambaye alitabasamu kusikia hivyo. Ni muda tujaonana, na ndivyo inavyokuwa kwa baadhi ya watu tu, huwaga wanapoteana na baada ya muda fulani hivi wanakutana, maana binadamu si milima. Habari za siku nyingi ndugu yangu. Niambie tu umefuata nini hapa? Hayo unayotaka kujua sio kwa ajili yako. Hebu nenda tu kwenye jambo ambalo limekuleta hapa. Sawa. Nimekuja hapa kukufuata wewe, umeharibu biashara za watu kwa alafu wetu umekimbilia huku. Nimeharibu biashara ya nani tena? Unajua ulipoharibu. Wenye biashara wanataka kabisa kwamba urudishe pesa zao waweze kuendelea na biashara yao. Otega alimwambia Noeli ambaye tabasamu kusikia hivyo. Six Grand Casino alikufunguliwa tena toka usiku ule walipokuwa wameibiwa kiasi kile cha pesa. Walikuwa wamepata hasara kubwa sana, na wamiliki sita wa kasino hilo waliamua kuto kufungua jumba hilo la kamari mpaka mtu ambaye aliwachezea mchezo mchafu atakapokuwa amepatikana. Msako mkali wa kumtafuta mtu ambaye alikuwa amevaa sura bandia ulikuwa unaendelea tu kwa zaidi ya mwaka mzima, lakini hakuna alichokipata. Ushahidi wao mkubwa kwa Noeli kumpa ahadi ya kumsaidia kutoka kwenye kesi ya kusingiziwa ya kuua mabinti wale wanne uligonga mwamba pale alipokubali kuhusika na tukio hilo. Leo hii walimtuma mtu gerezani kumfuata Noeli tena. Walituma ujumbe muhimu sana kwa Noeli ambao alipaswa kujua. Sikiliza Noeli, mkuu wa gereza alithibitisha usiku wa jana kwa sauti yako tu kwamba ulielezea tukio ambalo uliiba zile pesa wewe na rafiki yako Karosi. Hivyo ili tusifike mbali sana, naomba kabisa ukarudishe pesa za watu. Otega alimwambia Noeli. Noeli hapo alipata akili kwa nini watu hawa mida hii walikuwa wako hapa. Usiku wakati anamsema Dr. Diana Lotola, matukio yalikuwa yametokea kwenye gereza hilo, mkuu wa gereza alikuwa anasikiliza na taarifa hizo alizipeleka kwa watu hao. Mkuu wa gereza aliongeza ugumu kwenye kazi yake. Kwa sasa watu hawa wangemwandama kila atakapokuwa naenda. Sawa, hebu nisikilize. Nataka ukawaambie kwamba waliokutuma nataka kuonana nao wote sita, pesa yao nitawapatia. Hilo sio jambo la kuchagua eti. Hili ni jambo ambalo unatakiwa ufuate. Watu ambao wamekufanya kwamba ukaletwa gerezani sio watu wa kuwaletea kiburi kama hicho. Otega alikunja ngumi zake kisha alikuja kwa kasi kweli kweli kumkabili Noeli.
Na Noeli alivyokuwa ni mwepesi, alikuwa anaona kabisa Otega ni mzito sana. Ngumi zote hakuambulia hata moja. Otega alijinyosha na kuja tena ajaribu kuongeza kasi akipeleka ngumi usoni, lakini wapi? Hakuna alipobahatika. Noeli alipeleka ngumi mbili kali kwenye mbavu za mtu huyo. Otega karudi nyuma na kujinyosha kidogo. Bado hujafika level ya kupigana na mimi. Unatakiwa kufanya mazoezi muda mrefu sana ili ukomae zaidi. Mapafu yako yamejaa hewa sana, chafu tena. Yaani kila ukirusha ngumi nasikia kabisa harufu ya moshi hivi. Mwili wako umejaa taka sana, yani napata harufu kali sana unapokuwa unaulazimisha kuweza kutumia nguvu kubwa kunitafuta mimi. Noel alimwambia Otega, lakini Otega alikuja kwa kasi akazunguka na kuachia teke kali kweli kweli. Lilikutana na mkono imara wa Noeli. Alidunda kwenye goti la Noeli kisha akapeleka teke mbavuni kwa Noeli. Lilipenya na hapo alikaza mguu mpaka akauma meno. Noeli bwana alirushwa kwa nguvu kweli kweli, akaenda kutua hatua kama sita kutoka alipokuwa amesimama. Alishusha pumzi mwanaume baada ya kwenda chini, kisha akanyanyua jicho lake akamtazama Otega ambaye alimuonesha ishara kwamba anyanyuke apambane au akubali tu kuondoka naye tu akatoa hizo pesa. Narudia tena, sitaki kuua alafu mamako akaishia kuzika chungu kule. Hebu fanya hivi. Rudi ulikotoka kawaambie kwamba hujanikuta gerezani. Noeli aliendelea kumsisitiza Otega jambo hilo huku akiwa anamfuata. Otega kuelewa chochote kilichokuwa kinazungumziwa na mwenzake, aliluka teke kali kweli kweli na kumpiga tumboni Noeli. Tumbo la Noeli bwana lilikuwa kama zege, yani ambalo limesukwa kwa nondo, namna lilivyokuwa ni gumu akilikaza. Otega alipopiga tu hapo alihisi kitu tofauti kabisa. Acha kujisumbua kupigana na mimi. Yaani nikiamua kutwanga hapa situmii sekunde. Potea mbele yangu kabla sijakupa kilema cha maisha wewe. Noeli aliongea mara ya mwisho huku akitanua viganja vyake na kukaa mtindo wa kupigana wa mtaalamu wa mtindo huu Wushu dunia, Don Yen. Otega alicheka kiasi, ila alipokuja mara ya kwanza Noeli aliudaka mkono akauvuta kwa nguvu, alikutana na bega lililokuwa limekoma haswa. Alisukwa akataka kujizuia kwenda chini. Noeli aliluka na kutua kwenye mguu wa Otega, aliuvunja na damu nyingi zilianza kumtoka. Otega alipiga kelele nyingi sana huku akiwa anajivuta tu kutaka kuchukua bastola iliyowekwa pembeni yake. Aliokota bastola, lakini alipogeuka hakumwona Noeli. Alinyanyuka huku mguu wake wa kulia ukiwa unaning'inia. Alianza kurukaruka tu kutaka kutoka nje. Mguu anaorukia ulipigwa risasi mbili za shoti ya umeme. Alienda chini kama mzigo wa gunia la viazi. Noeli alisogea hapo akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Nina furaha kukupata wewe. Wewe utaniambia ni akina nani wanaojiita mabinti na wakati ni wanaume. Hao siwezi kuwataja hata mara moja. Usijisumbue. Otega kwani alimaliza hata kuongea basi alishangaa tu kumwona Noeli akichomoa nondo kwenye kifua cha kigusa pale na kuja nayo alipokuwa amelala yeye. Haya, niambie unataka mamako akazike chungu au unataka kumuona baada tena ya hapa au? Noeli aliuliza huku akiwa anafuta damu nondo hiyo. Otega aliogopa sana, alijua sasa hivi siku ya kufa imefika. Hapana, usinifanye hivyo ndugu yangu. Wewe ni mtu wangu wa siku nyingi sana. Hebu naomba tu nikwambie kwamba mkuu wa gereza hili ameondoka mapema, anaenda kuitafuta familia yako ilipo ili apate pesa ambazo wamemwahidi. Familia yangu hawezi kabisa kuipata, hata popote pale atakapoitafuta hawezi kabisa kuipata. Nataka kuwajua tu hao mashoga wawili ni akina nani. Kama nitakwambia ni kina nani utaniacha? Yes, wala sina shida na wewe. Sasa hao mashoga wawili ni marafiki makubwa wa Dr. Valeriana Jackson. Mmoja anaitwa Zuena na mwingine anaitwa Hidaya. Ni wanaume lakini wanavaa na kujilemba kama wanawake. Sijaona kwa miezi miwili sasa hivi, ila wapo. Ni watu hatari sana. Hawa ukiwakamata basi utakuwa umefanikiwa kuweka mikononi watu wote sita. Zuena na Hidaya? Yes. Hayo ndio majina yao. Kwako itakuwa ni ngumu sana kuweza kuwasogelea kwa sababu wanakujua sana. Hawa wana dhambi sana. Yaani hawa wanawaragai wanaume kama wao vile ni wanawake, alafu wakishaenda tu chumbani wanawabaka wanaume hao. Sijakuelewa, hebu rudi hapo. Yaani namna jinsi walivyo ni kama wanawake, tena wanapendeza haswa. Kama huwafahamu na mtu hata kuambia kwamba wale ni wanaume, itakuwa ni ngumu sana mtu kujua kama eti watu hao walikuwa ni wanaume na sio wanawake. Kama jinsi walivyo kimuonekano. Wanabaka wanaume kivipi? Hao sio wanaoliwa, hao ni wale wanaokula. Jamani, makatili sana hao.
Yaani mmoja akishapata mtu anaenda kumwingilia mtu huyo, kisha atachagua kufa au kutunza hiyo siri. Mimi pia walinifanyia hivyo raise. Niliona kuliko kufa ni bora kabisa nitunze siri. Wameshawafanyia vijana wengi sana wenye uchu na wanawake wanaokuta sehemu za starehe. Ukitoa siri tu wanakuua. Noeli alimtazama kwa umakini mkubwa sana jamaa yake huyo. Machozi alikuwa anamtoka tu alipokuwa anaelezea tukio la yeye kupitia tu zahama ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Sawa, nashukuru sana. Unatakiwa kubaki huku gerezani mpaka mimi nitakapokuwa nimeweka mambo sawa. Hapana, hapana, mguu wangu utakatwa huku. Yaani please nipeleke hospitali bro. Usiniache hapa aise bro, nakuomba sana usiniache hapa. Noeli hakutaka kumsikiliza mtu huyo, alitoka akiwa na ile nondo mkononi. Alipishana na askari mmoja ambaye alijikausha kama vile hajamuona. Hakuna anayependa kutangulia bwana. Alipotoka tu nje alisikia gari kubwa lililokuwa linakuja gerezani humo kuchota maji na kupeleka vijiji vya jirani vinavyokabiliwa na uhaba wa maji. Gari hilo aliona kwamba ndio njia pekee ya yeye kuweza kutoka nje ya gereza hilo bila kumwaga damu za watu. Alisogea chapchap na kupanda juu ya gari hilo, alifungua mfuniko na kuingia ndani ya tanki hilo hilo lililokuwa limejaa maji. Dereva pamoja na wasaidizi wao baada ya kumaliza kulijaza tu maji, walifunga mfuniko na waliondoa gari. Walimtoa gerezani Noeli bila wao kujua. Umeona bana? Gari lililobeba maji liliwasili majira ya saa 12 jioni kwenye kijiji cha Mtokatoka. Noeli alikuwa amekaa kwenye maji mpaka amechoka. Mfuniko wa tanki hilo ulikuwa umefungwa kwa nje, hivyo kutoka kwake ilikuwa ni mpaka watakapokuwa wamefungua. Wanakijiji walikuwa bado wanasubiri maji yao, walikuwa wamepanga mstari mrefu kweli kweli na madumu pamoja na ndoo zao kungoja maji hayo ya kunywa. Kila mtu atachota madumu manne tu. Yaani kama kuna mtu amekuja na madumu zaidi ya manne, naomba atoke kwenye mstari. Aliongea dereva wa gari hilo ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kujitolea tu maskini. Alikuwa ni mzee wa miaka 70, mzee Omisa Oscar Mwakaiteta. Alikuwa ni mwanajeshi aliyestaafu kutoka kwenye jeshi la Umoja wa Mataifa. Gari hilo la kubeba maji alipewa zawadi na umoja huo baada tu ya kuambiwa kwamba maeneo aliyokuwa anaenda kuishi yalikuwa yanakaribiwa na ukame kwa kipindi fulani hivi. Umoja huo ulimzawadia gari hilo lenye uwezo wa kubeba lita 400,000 za maji kwa safari moja tu. Gereza la Ngonga ni sehemu ambayo walikuwa na visima vya maji ambavyo vilikuwa havikauki kirahisi. Hivyo alienda hapo kuomba kuchota maji kwa ajili ya kuwasaidia wanakijiji wa kijijini kwake na vijiji jirani ambavyo walikuwa wakisumbuliwa na tatizo la maji. Likiwa na taa kubwa yenye mwanga mkubwa kweli kweli kwa ajili ya kuweza kutoa huduma wakati wa usiku, lilikuwa ni moja ya kitu ambacho kilitegemewa sana kijijini hapo. Watu walijipanga na kuanza kukinga maji. Walikinga maji haraka haraka kwani yalikuwa yanatoka kwa presha kubwa sana. Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alikuwa amekaa pembeni akivuta sigara na kuona watu walivyokuwa wanafurahia kupata maji. Ilikuwa ni moja kati ya furaha kubwa kwenye maisha yake. Alifurahi sana kuona anageuka na kuwa msaada mkubwa kwenye maisha ya watu. Wakati anaanza kutoa msaada huo, watu walikuwa wanamshukuru sana, lakini ilifika muda wakazoea. Waliotoa shukrani walitoa na waliofurahia walikuwa wanafurahia tu kupata maji na kwenda zao. Watu walichota maji mpaka majira ya saa 10 ndipo maji yalipoisha kabisa kwenye tanki la gari hilo. Kwa usiku huo hakuna aliyekuwa amekosa maji, watu walipata, na wengine ambao walikuwa majirani wa mzee huyo walichukua kiasi mara mbili. Mzee alikuwa ameshasinzia kwenye kiti chake tu, alishtushwa na sauti ya kijana wake ambaye alikuwa amepanda juu ya tanki hilo kutazama kama maji yameisha yote. Kuna mtu humu, kuna mtu humu. Kijana huyo wa miaka 14 aliruka kutoka juu ya tanki hilo na kutua chini. Aliteguka mguu wake na kupiga kelele nyingi sana. Au, kuna mtu humu. Alipiga kelele huku akiwa anashika mguu wake. Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alishajua kwamba mtu huyo alikuwa ni mfungwa kutoka kwenye gereza la Ngonga. Alitazama mbele kwenye gari lake akavuta sehemu ya juu, alitoa bunduki yake na kuipachika magazine iliyokuwa imejaa risasi. Umri ulikuwa umeenda, lakini kazi yake ya kuiweka sawa bunduki ilitisha sana yani. Alishuka haraka haraka kwenye gari, alishangaa sana kuona kwamba mfungwa huyo alikuwa akimnyosha kijana wake tu mguu huku akiwa hana hofu kabisa. Rudi kwenye gari, nikurudishe gerezani.
Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alimwambia Noeli huku akiwa anamnyoshea bunduki yake. Noeli hakumsikiliza, alimwambia kwamba kijana yule kwamba ang'ate kijiti pale alichokuwa amempa, kisha yeye ataunyosha mguu wake, na kijana huyo alifanya hivyo. Noeli alimvuta mguu kwa nguvu kweli kweli, ukatoa sauti na dogo alilia kweli kweli, lakini maumivu yalikuwa yanapoa taratibu baada ya kunyosha mguu huo. Haya sawa, umemaliza, rudi kwenye gari nikurudishe gerezani. Fanya haraka sana, usitaki kabisa kuniharibia sifa nikaonekana kwamba nimetumika kukutorosha. Mzee huyo aliongea huku akiwa ameikamata vizuri bunduki yake. Noeli alitabasamu kusikia hivyo. Mzee alisogea karibu zaidi huku akimuonyesha silaha hiyo kijana huyo. Sifa ni bora kuliko uhai wa mtu? Noeli alimuuliza mzee huyo ambaye hakujibu chochote zaidi ya kumtazama kijana huyo kwa umakini sana. Aliwajua wafungwa waliokuwa wamefungwa kwenye gereza hilo walikuwa sio watu wa kawaida kabisa. Alijua akipoteza umakini kidogo tu mtu huyo anaweza kabisa kumbadilikia. Kwenye maisha yako nadhani umeshawahi kukutana na kitu kama hichi hapa ninachokutana nacho mimi leo. Na mpaka upo hai mpaka leo nadhani kwamba aliyekunyoshea silaha alishusha chini na kukuacha uende kuishi. Hebu fikiria huyu mtu kama aliwahi kuua watu wangapi, lakini alipofika kwako alishusha silaha yake chini na kukuacha uishi. Nadhani hata kama aliwahi kutenda dhambi kubwa ya kuua watu, lakini kukuacha tu hai wewe, mkagawana baraka za wema unaofanya wewe sasa hivi. Fikiria watu wanaokushukuru wewe hapa na kukuombea kwa Mungu azidi kukupa uhai kwa kuwa tu unawasaidia maji, wangepata wapi maji haya kama huyo mtu asingelishia silaha yake tu na kuacha hai? Alipokuacha hai hakufanya wema wa kukusamehe wewe tu, ila alifanya wema wa kuwasaidia watu wengi ambao wangepata msaada kutoka kwako. Unaonaje ukashusha silaha alafu ukanisikiliza mimi kwa nini nimetoroka gerezani na nataka kurudi uraiani? Maneno haya ya Noeli yalimkumbusha mbali sana mzee huyo. Alikuwa ni mmoja kati ya askari wadogo kiumri kupata bahati ya kujiunga na jeshi la Umoja wa Mataifa kutoka nchini Tanzania. Baada ya mafunzo ya muda mrefu alipangiwa kituo cha kazi nchi moja hivi ambayo ilikuwa iko upande wa Afrika Magharibi. Wakati anapangiwa huko ilikuwa ni kipindi cha mchafuko mkubwa sana ya kisiasa, wakati ambapo kiongozi wa kambi ya upinzani alijulikana kwa jina la Abeli Kunza alikuwa anaongoza maelfu ya waandamanaji kila kukicha ndani ya mji mkuu wa nchi hiyo. Wakati huo ndo mzee huyo aliukanyaga mji huo ukiwa kwenye hali mbaya sana, namna raia walivyokuwa wanaandamana na kufanya mji kutokuwa na amani kabisa. Nchi inapoingia kwenye mchafuko ya amani na vikundi vya waasi, huwaga unakuwa ni muda wao wa kuweza kufanya mambo yao. Basi liliingia kundi moja la waasi ambao walikuwa wamevaa sare za jeshi la nchi hiyo, wakawa wanapiga risasi na kuua mamia ya waandamanaji. Kitu hicho kilimshtua mpaka Abel Kunza mwenyewe. Akawaambia wafuasi wake kwamba wakae pembeni kabisa kwanza waone waasi hao ambao walishaingia mpaka mji mkuu wa nchi hiyo, wanashughuliwa na majeshi yaliyokuwa yakilinda amani ndani ya jiji hilo. Na huo ndo wakati ambao mzee Omisa Oscar Mwakaiteta akiwa kijana mdogo sana aliingia kazini na kupambana na waasi hao usiku na mchana siku tatu mfululizo. Siku ya mwisho kwenye mapambano hayo walijikuta wamewavamia eneo ambalo waasi hao walikuwa wameweka makazi. Vita ilikuwa ni kali sana, na kuna muda kundi ambalo alikuwa nalo mzee huyo walishambuliwa na kijana mmoja ambaye alionekana kwamba ni hodari sana wa mapambano. Alibaki mzee huyo peke yake na kijana huyo alimshambulia kwa kumpiga mzee Omisa Oscar Mwakaiteta risasi kwenye mguu wake wa kulia. Bunduki yake ilishua risasi. Alipotaka kuongeza kijana yule alimfikia na kumpokonya silaha hiyo. Kijana huyo alimtazama kijana mwenzake huyo na kumwonea huruma sana. Aliondoka zake kwa kasi kabisa akiwa amechukua silaha za kutosha. Kwenye umri wa miaka 17 tu aliyokuwa nao kijana huyo alikuwa ameshaua watu wengi sana. Lakini leo hii aliamua kumwacha kijana mwenzake ambaye alionekana bado alikuwa na siku nyingi sana za kuishi. Tangu siku hiyo mzee Omisa Oscar Mwakaiteta akiwa alikuwa ameishi zaidi ya miaka 40 na amekuwa akiishi kwa kusaidia watu zaidi na zaidi kwa kujitoa tu vitu vingi sana. Maneno ya Noeli yalimkumbusha hii siku. Mzee alishusha bunduki na kumtazama Noeli kwa macho yenye maswali mengi mno. Kwa nini aliweza kusema kitu kama kile? Unaelekea wapi kutoka hapa? Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alimuuliza Noeli ambaye alivua mavazi hayo na kubaki na nguo ya ndani tu. Sare za jela, sare ambazo hakuna anayetamani kuivaa, sare inayotia simanzi kwa mtu anapoiona mwilini mwa mtu. Naelekea Dar es Salaam. Umesema kwamba mimi na yule mtu ambaye alinisamea wakati ule tunagawana wema na ufanya.
Kama na mimi nitakuacha uende huko na kukwenda ukafanya wema, ina maana kwamba na mimi nitakuwa na akiba yangu tu hapo. Sawa, njoo ndani hapa nikupatie mavazi. Noeli aliingia ndani kwa mzee huyo akapatiwa suti ya mtindo wa zamani kabisa kidogo hivi. Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alimwambia kwamba suti hiyo ni moja kati ya vazi la bahati sana, kwani linafanya baadhi ya maajabu kama watu kukusahau wanapokuwa wamekukamata na vitu vingine vingi mno. Noeli alishia kutabasamu kwani alijua fika zilikuwa ni porojo tu za mzee huyo. Ukivaa kimojawapo kati ya koti hili hapa na kofia hii hapa, hakuna ambaye atakutambua mpaka pale utakapokuwa umevua vyote viwili. Labda mtu yawe ni mchawi au mganga wa kienyeji. Koti hili limefuliwa kwa damu ya nyumbu kisha likapakwa mafuta yake. Yaani hapa hakuna mtu ambaye atakukumbuka. Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alimwambia Noeli ambaye alikuwa ameshika koti hilo na kofia hiyo ya duara, maana akivaa tu mzee huyo anaweza kamsahau na itakuwa ni shida tena. Muda ulikuwa unasogea tu, alipanda kwenye gari la mzee huyo, aliondoka kwenda Morogoro alfajiri hiyo hiyo. Walifika sehemu walikuta gari likiwa limewekwa tu katikati ya barabara. Jamaa walikuwa na picha ya mtu mkononi na walikuwa wanataka kulikagua gari la mzee huyo. Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alimwambia kwamba Noeli avae haraka sana lile koti na ile kofia. Noeli alifanya hivyo. Jamaa alikuja akiwa na picha mkononi. Noeli alipotazama picha hiyo ilikuwa ni ya kwake kabisa. Mapigo ya moyo yalianza kumwenda kasi kweli kweli, akiogopa kama mzee huyo kamdanganya basi atakamatwa na watu hao ambao walikuwa tayari wametoa silaha zao tu na kuzishika mkononi. Habari zenu wazee wangu. Jamaa huyo alisalimia kwa kipunga mkono. Kauli hiyo ilimshtua Noeli, lakini mzee Omisa Oscar Mwakaiteta hakushtuka. Alijua tayari koti lilishafanya kazi yake na Noeli alikuwa anaonekanika kama mzee. Jamaa walikagua gari na kila sehemu, lakini hakuna aliyekuwa amemgundua mtu huyo kama ndiye sura yake ilikuwa ipo kwenye picha ambayo ilikuwa iko mikononi mwa mmoja wao. Gari ikaendelea na safari. Asa Noeli alikuwa anaweka kabisa kwamba koti alikuwa amepewa lilikuwa linaweza kabisa kufanya jambo ambalo hakuwahi kabisa kuliwazia kama lipo katika chini ya dunia hii. Kwa dunia hii sina mengi nisiyojua. Sasa kama mtu mmeenda kumkamata amevaa kitu kama hiki hapa, si ndio mtakuwa mnapishana naye tu bila hata kumjua? Binadamu kweli wabaya sana. Wanaweza kuyapumbaza mpaka macho, kiungo chenye kuleta imani kabisa kwenye moyo kwa 100%. Sasa hapa wanaenda kuisha mara moja kwa mfumo huu wa mimi kuweza kukatiza katikati yao na hakuna nini jua. Noeli aliwaza kimoyomoyo tu huku gari ikizidi kuliacha pori na kuelekea Morogoro mjini. Mzee Omisa Oscar Mwakaiteta alikuwa kimya tu akiendesha gari. Kidogo tu alikuwa anakunywa pombe kali sana. Noeli alianzisha maongezi maana walikuwa wameshakata kilomita nyingi sana kukiwa na ukimya kati yao. Ulianza lini kunywa pombe? Noeli alimuuliza mzee huyo ambaye aliamua tu kupunguza sauti ya redio ili waweze kusikilizana vizuri. Umeulizaje? Nataka kujua ulianza lini kunywa pombe. Nilianza zamani sana kidogo, kwenye umri wako nadhani kwamba ulikuwa hata haujazaliwa hivi. Kuna wakati nilikuwa naongoza kikosi kimoja hivi cha kulinda amani kwenye nchi moja hivi ya wenzetu huko. Nchi na misitu mikubwa sana. Nakumbuka kwamba tulifika kwenye kijiji kimoja hivi, wakatuambia kwamba tufanye haraka sana kwani kijiji kilichokuwa kipo mbele yao kulikuwa na wavamizi ambao walikuwa wakiua raia na kuwapokonya kila walichokuwa nacho. Kwenye maisha yangu sijawahi kabisa kufanya uzembe kama niliofanya pale. Niliondoka na askari wote kwenda kilomita 10 mbele. Tulifika kwenye hicho kijiji, tulikuta nyumba zinafuka moshi. Eneo lilitisha namna maiti za watu walivyokuwa zinazagaa tu pale chini wakiwa wamekatwa katwa tu na silaha za jadi. Ni bora mauaji yanayofanyika kwa risasi kuliko mauaji yanayofanywa kwa silaha za jadi. Maiti za watu zilikuwa zinatisha sana kutazama, viungo vya mili vya binadamu vilikuwa viko nje kabisa yani. Akili yangu ilichanganyikiwa tu kwa nilichokuwa nakiona hapo, lakini aisee, nilikumbuka kwamba wale watu lazima tu watakuwa wanaelekea kwenye kijiji kile cha pili. Tulirudi haraka sana na kufika kwenye kijiji kile tu cha kwanza. Hapo nilishuhudia namna binadamu ambavyo mioyo yao haina ubinadamu, wakifanya mauaji bila kuwa na huruma hata kidogo. Tulipambana nao na kuanza kufanikiwa kuwapeleka walikokuwa wanawapeleka wenzao. Tangu siku ile nimekuwa nikinywa pombe. Nilianza kunywa pombe ili kusahau tu tukio lile, lakini aisee, baadaye nikashindwa kabisa kuiacha. Nimebaki kuwa ni mnywaji mzuri tu wa pombe mpaka sasa hivi. Yaani pombe imekuwa ni sehemu ya maisha yangu mimi.
Inaweza kupita siku nzima sijala chakula, ila haiwezi kupita siku nikiwa sijanywa pombe. Noela alitikisa kichwa tu kuonesha kwamba alikuwa ameelewa jambo hilo, na safari ikaendelea tu kuitafuta Morogoro mjini wakitokea maporeni. Basi bwana, Dar es Salaam, Tanzania. Majira ya saa 2 usiku gari moja nyeusi ilifunguliwa mlango na kuingia kwenye jumba moja la kifahari. Walishuka wanaume watatu ambao walikuwa wamependeza kwa suti walizokuwa wamevalia. Waliingia ndani ya nyumba hiyo, walimkuta Mama Sota akiwa amekaa tu anawasubiri. Walipoingia walikaribishwa na watu wote waliondolewa eneo hilo kwa ajili ya kuweza kupisha maongezi. Mama Sota alivuta bahasha na kuifungua, alitoa picha ya mtoto wa kike amependeza mno. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Kishada. Walipopokea picha hiyo walimtazama usoni. Huyo hapa anatakiwa kupatikana. Amefanya usaliti mkubwa sana kwetu. Mama Sota aliongea huku akisukuma bahasha iliyokuwa na pesa. Mkono mrefu kwenye pesa haraka sana mtu alipokea bahasha hiyo na kuifungua. Alichukua kiasi kilichokuwa kipo ndani yake kisha akamtazama Mama Sota. Asilimia ngapi hizi? Jamaa aliuliza akiwa yuko serious sana. Kazi ya kumpata mwanamke huyo haikuwa ni kazi ndogo, ilikuwa ni kazi ya kuweka rehani roho zao. Hiyo ni asilimia 30 tu. Kama mtampata mapema zaidi tutawapa pesa na tutawapa kazi nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Andika hapa. Walimpatia karatasi akaandika maneno yake kisha akaweka na saini kabisa. Jamaa walikuwa tayari kabisa kufanya hiyo kazi ya kumtafuta mwanamke hatari ambaye alishaua idadi kubwa ya watu kwa kila kazi aliyokuwa anapewa na wamiliki wa kasino lile. Kibao kiligeuka kwake, sasa walikuwa wanamtafuta tena kwa kuwatuma watu hatari kama yeye. Ilishagundulika Kishada alikuwa anashirikiana na Noeli baada ya jina lake kutajwa kwenye sauti ya Noeli waliokuwa wanaipata kutoka gerezani. Morisi Babazungu, Anania Mpolo na Katanga Okito walikuwa ni watu wanne ambao waliunda kundi lililokuwa linaitwa Kizi, yani KIZZ. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kufanya utekaji. Mtu yoyote ambaye alikuwa anahitaji mtu kutekwa, wao walikuwa tayari. Pesa yako tu, yani wao walikuwa tayari kukufanyia kazi muda wowote na kumteka mtu yoyote yule. Mama Sota alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanawatumia sana watu hawa, hasa alipokuwa anapishana kauli na wafanyabiashara wenzake. Mama Sota alikuwa ni mbabe na alitaka kuheshimika sana, akijiita mama wa taifa. Mbele ya watu alitanguliza tabasamu, ila waliokuwa wanamjua kiundani walikuwa wanamuita shetani anayetabasamu. Wanaume watatu waliondoka na kurudi kwenye nyumba waliokuwa wakiishi. Kazi waliokuwa wanaifanya vijana hao watatu ilikuwa ni kushona nguo. Wote watatu walikuwa ni fundi cherehani. Kwenye shughuli hiyo ndio walipokuwa wameficha mabaya yao. Walifanya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 10 na hakuna mtu ambaye aliwahi kuwashtukia au kuwatilia shaka. Hata walipokuwa wanatafuta watekaji, hakuna mtu ambaye aliwahi kuwaza kama wao walikuwa wanahusika na matukio hayo. Walifika nyumbani, makoti ya suti waliyaweka pembeni kwanza ili waweze kumjadili vizuri kabisa Kishada kabla hawajaanza kumfuatilia mienendo yake. Walitumia zaidi ya masaa mawili kutazama video za mwanamke huyo ambaye alikuwa haogopi kufanya mauaji hata mchana wa jua kali. Akiwa na pikipiki yake aliyokuwa anaiendesha kwa kasi, kila alipokuwa anamaliza tukio, Kishada alitisha mno. Samahani, lakini hivi mnaona kabisa kwamba huyu mtu tutamweza kweli au hii pesa tumechukua tu? Aliuliza Morris huku akiwa anasimamisha video iliyokuwa ikirudia rudia tu namna ambavyo alikuwa akifanya mashambulizi yake. Ah, kwa nini unauliza kitu kama hicho? Unauliza kwa nini? Kwani si unaona kabisa hapa namna jinsi anavyopambana? Yaani unamhofia mtu ana matiti kifuani? Unamhofia mtu anavaa chupi? Morris, umekumbwa na kitu gani lakini? Katanga ambaye alikuwa ni kiongozi wa kundi hilo alimuuliza swali Morris ambaye aliishia tu kusikitika tu kwa kauli aliyokuwa ameitoa kiongozi wake. Mwanamke anapofanya matukio kama haya, anakuwa sio mwanamke tena. Anakuwa ni kiumbe cha ajabu. Kiumbe ambaye hataki kabisa kuchukuliwa kawaida kama ambavyo unavyomchukulia wewe. Unachoongea ni kweli kabisa kijana wangu. Ila kwa sababu ilipofikia nchi hii, unaweza kabisa kumteka mtu yoyote yule, pengine rais na waziri mkuu, kwa kuwa kila wanapotembea uwaga wanakuwa na ulinzi mkubwa mno. Ila hao wengine hawa, kazi ni kujua tu kwamba yupo wapi na mara moja tunamkamata na kuondoka naye tu. Hebu acha uoga wako bwana.
Morisi alitabasamu, lakini halikuwa ni tabasamu la kutoka moyoni kabisa, lilikuwa ni tabasamu la kumaliza jambo hilo tu kwamba funika kombe mwanadamu apite. Wakaendelea na kazi hiyo, walitafuta sehemu ambazo mwanamke huyo anaweza kukimbilia baada ya kugundua kwamba anatafutwa. Usiku huo walikesha kuifanya kazi hiyo. Siku iliyofuata majira ya jioni walikuwa Mbagala, eneo ambalo walichagua kuwa la kwanza kabisa kumtafuta mwanamke huyo. Walitega sehemu kona hivi kuona kama vile wataweza kumuona. Walisubiri mpaka saa 1 kasoro dakika 7 hivi. Alipita mwanamke alikuwa amevalia dera na ushungi. Katanga akiwa anasoma gazeti kwa wizi tu alimtizama mwanamke huyo kwa umakini mkubwa sana, aligundua kwamba alikuwa ni kishada. Alimtazama namna jinsi alipokuwa anatembea tu, alimtazama tena kwa umakini mkubwa sana, kisha akatabasamu. Alitoa simu yake na kuwatumia ujumbe wenzake waje upande wake, alikuwa ameshampata mtu aliyekuwa anamfuata. Haraka sana Morris na mwenzake Anania alikuja upande alipokuwepo Katanga. Aliwaambia namna alivyokuwa amevaa binti huyo. Wakati wakiwa wanaongeaongea, binti huyo alionekana akija na nyuma yake alikuwa amefuata mzee ambaye alikuwa amevaa koti la zamani kidogo hivi na kofia chake cha duara. Walionekana kuwa safari moja. Mzee alipopita, waliposimama vijana hao watatu, aliwapungia mkono tu na wote watatu walimsalimia shikamoo. Mzee akaitikia kisha akaendelea na safari yake tu akimfuata kishada kwa nyuma. Du, utaweza kuta mzee anaenda kula mzigo hapo yani. Morisi aliongea huku akitaka kucheka yani. Wenzake walikuwa bado wanamtazama mzee huyo ambaye alikuwa ni mwembamba na koti alilokuwa amevaa lilikuwa ni kama limemvaa yeye. Unashangaa nini ndugu yangu? Yaani dunia ni kama vile tumebadilishana, vijana wa kiume ni kwa ajili ya wanawake wakubwa na mabinti ni kwa ajili tu ya wazee. Kikubwa ni kwamba tu mzee awe na pesa na mwanamke tu mzima awe na pesa. Hebu twende bwana tukamalize kazi. Walicheka kwa pamoja bwana, wakaanza kuwafuata watu hao ambao zilipita kama dakika 15 hivi kuikuta nyumba ambayo wawili hao walikuwa wameingia. Wakati anataka kuisogelea nyumba hiyo, Katanga alimshika mkono Morris na kumzuia asiingie. Kimbieni, kimbieni, kimbieni! Katanga aliongea kwa sauti kubwa sana huku akiwa anatimua mbio kwa kasi kweli kweli. Wenzake wawili walisimama pale pale, wakawa wamepigwa na butwaa namna ambavyo mwenzao alikuwa anakimbia tu akipiga kelele kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Ghafla bwana, kilichowakuta hapo, walisimama wakiwa wanasikitika sana. Walikuwa wanasikitika. Wakiwa wanashangaa kitendo cha Katanga, Kashada alitokea mbele yao kwa kushtukiza tu na kuwapulizia kitu usoni mwao. Wote wawili walishika macho yao na kwa maumivu waliokuwa wanayapata. Walizunguka zunguka tu hapo akiwa anapiga kelele. Katanga alichomoa bastola yake tu na kufyatua risasi mbili. Alilenga vibaya bwana. Alijikuta amemtandika risasi Morris kwenye mguu wake tu wa kushoto. Morris akatoa mikono usoni na kupeleka mguuni. Alishangazwa na kilicho yakuta macho yake. Sioni, sioni jamani. Macho yangu hayaoni. Sioni. Morris alipiga kelele kwa akiwa anazunguka chini alipokuwa amekaa. Kelele zote hizo hakuna raia hata mmoja ambaye alithubutu kutoka ndani na kusogea eneo hilo. Tayari milio ya risasi ilisikika eneo hilo. Katanga alipojificha alishangaa tu chuma cha baridi kimgusa shingoni. Alijifanya kama vile hajasikia chochote kile, lakini alikandamizwa kiasi hivi, na hapo ndipo aliona kwamba ageuke tu mikono ikiwa iko juu kutazama ni nani huyo. Alikutana na sura ya Noeli. Alikuwa akitabasamu tu, aliogopa sana. Alisikia kesi ya mtu huyo kuua wanawake wanne na alihukumiwa kwenda gerezani. Leo hii alikuwa yuko mbele yake tena akiwa na bastora. Nani amewatuma? Noeli aliuliza huku akiwa na tabasamu kama kawaida yake. Katanga akanyoa bastora ya Noeli na kumpiga ngumi mbili kifuani. Haraka sana alimgeuzia yeye kibao na kumnyoshia bastora. Mbuzi wewe, yaani umekuja mwenyewe machinjioni leo aisee, na kukunywa supu na nitakutafuna mpaka mifupa. Haya, sema nini kilichokuleta hapa? Katanga aliuliza huku akimsogelea zaidi Noeli. Sura ya Noeli ilikuwa inawaponza watu wengi sana. Alionekana kuwa ni mzuri sana kiasi kwamba alikuwa hatishi kabisa yani. Hata mtu alikuwa akiambiwa kwamba mtu huyu alikuwa ni hatari, ilikuwa ni vigumu sana mtu kuwa serious kwenye hilo swala. Katanga alimpiga mtama Noeli akaenda chini. Hapo hapo alimbetua Katanga kwa mtama wa nguvu kweli kweli. Bastola ilikwenda hewani, Noeli akanyanyuka akaipiga teke huko, ikaenda mbali kidogo hivi. Nyanyuka uniambie nani amewatuma mje kumkamata huyo kishada? Noeli akamwambia tena Katanga. Katanga akanyanyuka akapanga ngumi. Alianza kupambana na Noeli. Dakika moja tu ilikuwa ni nyingi sana kuweza kumbakisha Katanga akiwa amesimama tu kwenye miguu yake.
Alipigwa ngumi mbili kali kweli kweli kwenye jicho la upande wa kushoto, alipasuka eneo hilo na damu zikawa zimeanza kumtoka. Ubishi ulimjia sana, alisogea tena akapigwa ngumi kali ya mdomo, mkono ulipasuka. Mikono na yule haikuwa rafiki kabisa kwenye mwili wa mtu yeyote yule, hasa anapokuwa anataka kukupiga kweli kweli. Walikuja kumkamata kishada, lakini wote waliishia mikononi mwa Noeli. Noeli aliwapakia kwenye gari na kuondoka nao. Pumbavu kabisa. Tukija upande mwingine bwana, vicheko vilikuwa vimetawala ndani ya chumba hicho. Wanaume watano ambao walikuwa wanajadili kuhusu mfungwa aliyekuwa ametoroka gereza la Ngonga walikuwa wanacheka kwa sauti kubwa sana kwa kujiachia mno. Mtu aliyekuwa anatoa maelekezo hayo alikaa kimya kabisa kwa muda huku akiwa anawatizama watu wao ambao walikuwa wamejiachia kwa vicheko. Samahani kiongozi, upo serious kweli kwamba utuchukue sisi wote hapa alafu utupeleke kwenda kumkamata mtu kama huyo? Huu ni utani kabisa wa kiwango cha mwisho kabisa. Leo kiongozi ameamua kutuchekesha yani. Mimi naona kama ameamua tu kutunyima usingizi, yani ameamua kabisa kuja kukesha na sisi hapa. Kila mtu alikuwa anaongea lake. Sura ya Noeli ambaye ndiye aliyekuwa mtuhumiwa iliwavunja mbavu sana. Walimuona mtoto wa mama kabisa. Jamaa alikuwa na sura ambayo hakuna jasusi wala komando ambaye angeweza kumuogopa, na namna ambavyo alikuwa anapenda sana kutabasamu ilikuwa inachekesha sana. Sasa mtu kama huyu si unachukua tu hata wale mgambo tu wa manispaa pale, unaenda nao tu mahala alipo tu kisha unamkamata mara moja jamani. Kuna haja gani ya kutuchosha watu kama sisi eti kwamba kuna haja gani ya kwenda sehemu hiyo hapo gari tutapoteza tu mafuta mtu wangu. Kweli kabisa kama mgambo atashindwa basi hebu chukua hata askari wawili watatu tu pale wapeleke wakafanya hii kazi. Wote walitoa kauli ambazo ilikuwa ni za kuidharau kazi hiyo. Kiongozi wao alitabasamu kisha akaweka video moja hivi ambayo ilikuwa ikimuonesha Noeli akiwa anatembea tembea tu. Macho yao wote yalikuwa kimtazama kwa makini sana. Umeona namna anavyotembea na kutazama huku na huku. Huyu ni professional kwenye hii kazi ambayo nyie mnaifanya. Sio mtu wa kuweza kumchukulia kawaida. Huyu hata akisimama na nyie tu wote hapa, hakuna ambaye anaweza kubaki amesimama kwa miguu yake mwisho wa mapambano. Mnachotakiwa kufanya hapa ni kumkamata akiwa hai. Inatakiwa kurudishwa gerezani. Kiongozi wao aliwaambia wanaume hao wa kazi ambao walikuwa wameshamdharau Noeli mpaka kiwango cha mwisho kabisa. Aise, kazini ya siku moja tu, kesho anatakiwa kukamatwa na kurudishwa gerezani kabla hajaenda mbali zaidi. Hivyo kila mtu awe tayari kabisa, muda wowote simu yake ikiita tu awe ameshafika eneo tutakalo kuwa tumemuita twende kumkamata huyu kijana. Ni kijana hatari sana kuliko hata watu wanavyomfikiria. Ukimya ulitawala baada ya kuona kwamba namna ambavyo Noeli alikuwa anatembea tembea tu sokoni na kutazama hiki na hiki. Alionekana kuwa sio mtu wa kawaida kama ambavyo alikuwa akimtazama hapo mwanzo. Unaweza kwamba huyu hapa ni Mtanzania? Mmoja wao aliuliza huku akiwa anarudisha nyuma na kuona alama za vidole ambavyo watu huwaga wanazitumia sana. Hakuna ambaye alikuwa anazielewa hata mmoja. Bahati mbaya ni kwamba video ilikuwa inamuonyesha Noeli peke yake. Hapa kuna mtu ambaye anawasiliana naye hapa. Hatuwezi kumpata, si umeona kabisa kwamba alama hizi hapa? Kweli kabisa kuna mtu ambaye anapewa signal hapa. Tumkamate kwanza, alafu hayo mengine yote yatafuata tu baadaye. Nende mkapumzike. Kikao bwana kiliisha hapo. Na wote wakarudi kwenye vyumba vyao. Usiku kwa wanaume hao usingizi ulipaa kabisa. Balaa lilokuwa mbele yao, yani walijua kabisa alama alizokuwa anazionyesha Noeli kupitia vidole vyake zilikuwa za kuogopa sana. Walikuwa ni maafisa usalama waliokuwa wametoka mafunzoni siku si nyingi. Kujiamini kote walikokuwa nako wakati wakiwa wanaambiwa wanatakiwa kumkamata Noeli kwa mara ya kwanza kabisa, na vicheko walivyokuwa wameviachia vilitoweka. Kwa sasa sura zao zilikuwa zimegubikwa na wasiwasi, waliogopa alama alizokuwa anaonesha Noeli hazikuwa za nchi kabisa. Mobie, yule jamaa tulianza kwa kumcheka lakini ase yule mtoto mchawi sana mzee. Yaani yule ukisogea vibaya anapita na roho yako. Mmoja wa maafisa hao aliongea huku akiwa anamgusa mwenzake ambaye pia alikuwa hajapata usingizi kwenye chumba hicho walichokuwa wamelala wawili. Walisikia wenzao pia wakiwa wanajadili kwenye chumba cha pili, waliona kwamba ni bora tu wakashee tu wakitafuta ni wapi mtu huyo alikuwa amepata hayo mafunzo. Walitaka kujua huyu ni jasusi kutoka nchi gani. Walikesha bule, hakuna walichokuwa wamekipata. Hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kujua ni wapi alipokuwa amepikwa Noeli kama Mr. Timo hajafungua kinywa chake na kumwambia mtu yoyote yule. Kulikucha haraka na taarifa mahali alipo Noeli Zilikuja haraka sana kutoka kwa Shushushu ambaye alikuwa anawatumia taarifa na picha ambazo zilimwonyesha Noeli akiingia kwenye hoteli moja hivi majira saa 4 asubuhi ya siku hiyo. Haraka sana walichukua silaha zao na kuingia kwenye magari yao. Waliondoka eneo hilo kwa kasi kweli kweli hatari, huku ving'ola kikipiga kelele zake tu na magari yalikuwa yanawapisha. Waliingia kwa fujo eneo hilo huku Mobi akiwa ni wa kwanza kushuka na kipaza sauti chake kuwasihi watu wote waliokuwa ndani ya hoteli hiyo waliokuwa wanatakiwa kuwa watulivu, kwani wao walikuwa wamekuja kwa amani na wanamfuata mtoto wao. Tukiwa upande mwingine ni kwamba wakaja guest house na ilikuwa imefungwa na magari mawili ya askari polisi yalikuwa yako nje ya nyumba hiyo ya wageni. Gari moja la hospitali lilikuwepo hapo pia, na ndani ya nyumba hiyo ya wageni kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa amekutwa amepigwa risasi 4 kifuani. Mhudumu wa nyumba hiyo alikuwa amewekwa kitimoto na askari wapelelezi wabobezi kabisa ambaye alikuwa anamuuliza maswali kwa umakini mkubwa mno. Mhudumu huyo alielezea kila kitu kama ilivyokuwa. Usiku uliopita kijana huyo alikuja na mwanamke wakachukua chumba kwa ajili ya kuweza kupumzika na kustarehe. Baada ya saa moja kupita, alisikia kijana huyo akiwa anaomba msaada tu kwa sauti ya juu sana. Baada ya dakika moja tu sauti ya kijana huyo ilikata, na baada ya hapo yule mwanamke alitoka na bastola mkononi. Walimwacha aondoke kwa sababu mlinzi pamoja na huyo dada walikuwa hawana uwezo wa kuweza kumzuia mtu mwenye bastola mkononi mwake. Hii nyumba yenu haina kamera za ulinzi? Askari huyo aliuliza huku akiwa anaandika andika tu kwenye karatasi zake. Hapana, hatuna kamera za ulinzi. Sawa, nashukuru sana. Tutawafuata tena hapa kama tutakuwa tunahitaji msaada wenu. Askari huyo alinyanyuka na kutoka ndani ya nyumba hiyo ya wageni. Wananchi walikuwa wamejaa wamesimama tu hatua kadhaa kutoka kwenye nyumba hiyo. Walishuhudia mwili wa kijana huyo ukiingizwa ndani ya gari la hospitali na magari hayo matatu yakaondoka. Afande Fadhili, siku ngumu sana ofisini aise. Askari mwenzake alimuongelesha baada ya kuona kwamba afande huyo akiwa amezama kwenye dimbwi la mawazo. Jamaa alishtuka na kisa katikisa kichwa kuonyesha kukubaliana na hicho kitu alichokuwa amekiongea afande mwenzake. Kweli siku ilikuwa ni ngumu sana kazini kwa askari mpelelezi. Linapotokea tukio kama hili, basi unakuwa ni mwanzo wa kazi ngumu sana ambayo mtu anatakiwa kuifanya kwa muda mrefu mno mpaka mtu aliyefanya mauaji hayo apatikane. Kibarua kizito kilikuwa mbele ya afande Fadhili ambaye ndiye aliyekuwa amepewa kazi hiyo ya kuweza kufuatilia ni nani ambaye alikuwa ni muuaji. Mimi msimuliaji na wasiwasi sana kati ya wale mabinti vidume wale, wabakaji wale. Atakuwa jamaa alipelekwa kule akijua kwamba ni binti, alafu jamaa akataka kumtia nani kule kwa mparange, jamaa kaona apige kelele. Alivyopiga kelele ndo maisha yake kama yameishia hapo. Lakini hao watu kama ni yeye basi wapo kwenye mawindo ya Bwana Noeli. Noeli naye anawindwa na maafisa usalama ambao walimchukulia poa, lakini sasa wanamuogopa. Wameshaenda kutinga katika ile hoteli kule upande wa pili, wanamsubiri jamaa atoke. Jamaa akivaa koti atapita mbele yao tu, hata hawatamjua. Ni mawazo yangu tu hayo, lakini ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 8. Wewe kama mdau wa nguvu basi hakikisha kwamba unakutana sehemu ya 9. Ni roho za mabinti 6. Na binti 6 maana yake ni wanawake 4 na hawa jamaa wala viboga wawili hawa. Wanajiita majina ya kike na wana sura za kike mtaani. Yaani maana yake kuona mtaani bobu huwezi ukawajua. Yaani ni sura za mabinti afu wale mabinti pisikali kweli kweli. Unajilengesha pale mshikaji unaenda kuliwa kiboga wewe sasa. Hii noma bwana. Tukutane katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza kabisa wa simulizi Roho za Mabinti Sita. Lakini hao wote lazima tuweke kaburini, kwa sababu kama tunatafuta roho hatutafuti miili yao, hatutafuti kuwakamata, tunatafuta kuwaweka kaburini. Tukutane sehemu ya 9 msimu wa kwanza kujua nini kiliendelea. Mimi ni director Wen. Au sio bana? Namna hiyo.